Cha John chapter 17 and verses number 3. Yohana 17 na mstari wake wa 3 ndio mahali naenda kusoma. Ndio andiko letu kwa siku ya leo. Inasema hivi: "Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent." Ya kwamba hii ndiyo uzima wa milele, ya kwamba hii ni ombi ambayo Yesu alikuwa naomba. Ukisoma chapter 17 utakuta kwamba alikuwa ni nyakati zake za mwisho mwisho, so alikuwa akiombea wanafunzi wake, akawa akiombea na watu ambao waliwafikia katika Injili, na ndipo anasema ya kwamba hii ndio uzima wa milele, ya kwamba watu wakujue wewe Mungu kama Mungu wa kweli, and Jesus Christ whom you have sent, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na katika mada ambayo nimeandika ni ya kwamba we respond to God by how we have known him or by how we know him. We respond to God by how we know him. Tunaitikia Mungu au mambo ya Mungu kulingana na jinsi tunavyomfahamu. Baba wetu na Mungu wetu, nalitukuza jina lako. Nimesimama kwenye haya madhabahu ili Mungu nikalete mausia haya. Nitumie Baba nikiwa chombo chako ili nikanene na kusanyiko lako. Mioyo yetu Baba inatarajia kutoka kwako. Baba, ulibariki neno lako. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. So nimeongea juu ya jinsi watu wanavyo respond, anavyoitikia. We respond to God by how we know him, kwamba tunaitikia Mungu kulingana na vile tunavyomjua au tunamfanyia Mungu mambo au tunaingiana na Mungu, tunashughulika na mambo ya Mungu kulingana na jinsi tumemfahamu. Kwa hivyo ni ya kwamba yale Mungu ametuagiza tunayapokea kwa level tofauti tofauti, maana hatuko katika level moja, so tunaitikia katika levels tofauti tofauti. So nataka niseme ya kwamba knowing God is having an experience. Kumjua Mungu ni kuweza kuwa na experience na Mungu or to have an encounter with God. Ni kumjua Mungu na ni ya kwamba ushawahi kukutana na Mungu na kuwa na encounter ya kwamba kuna jambo ambalo labda limetokea na ukajua ya kwamba na hakika hii imeletwa na Mungu, hii ni Mungu amesababisha. So unakuwa kwamba umepata funzo lingine, umepata fundisho lingine, na kile ninajua kwamba whoever have an encounter with God, whoever have had an encounter with God, you never remain the same again. Wakati Sauli akiitwa Paulo, Paulo akiitwa Sauli, alipokutana na Mungu, alipokuwa anatoka Tarso akienda Damascus, alipokutana na Mungu, mambo yake yalichukua mkondo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile experience alipata pale, kiwango alipomjua Mungu kuanzia pale, ndivyo alivyo respond kwa mambo ya Mungu. Hata kule alipoenda alijua hakika kuna kitu ninaweza nikahesabu Mungu amefanya. Kwa hivyo nasema ya kwamba it is knowing God is having an experience or an encounter with God. Hallelujah. It is knowing God as our Father, not only as a father, but also as a faithful father. Kuna hali na tunatakiwa tumjue Mungu ili tukaweza kuitikia kwa mambo ya Mungu kwa uzito zaidi. Ni tuanze kumwona Mungu na kumwelewa Mungu katika kiwango ya kwamba ni Baba, na sio baba tu, bali ni Baba ambaye ni mwaminifu. Maana Mungu ni mwaminifu siku zote, ni mwaminifu asubuhi, ni mwaminifu mchana, ni mwaminifu jioni na hata usiku. Mungu wetu ni mwaminifu, na hata wale ambao ni waaminifu kwa Mungu, Mungu anabaki kuwa mwaminifu kwa wao, na hata wale ambao sio waaminifu kwa Mungu, bado Mungu anabaki kuwa mwaminifu kwao. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu ambaye ninaongea juu yake.
Tunastahili tukaweza kumjua katika viwango hizo, tujue ya kwamba yeye ni mwaminifu. So kile unachofanya au kile anachokuambia ufanye, ujue ya kwamba anafanya, anasema katika uaminifu, na kila ameahidi ya kwamba atatenda, basi ni juu yako. Ukimwelewa Mungu ya kwamba atatenda, mimi nataka nikwambia kwamba atakutendea. Inawezekana na inatendeka na imetendekea watu. Haleluya. So ningetaka niseme ya kwamba Yesu aliongea na wale wapendwa na anawaambia kwamba na huu ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni ya kwamba ni kumjua Mungu na kumjua kama Mungu wa kweli na kumjua kama Mungu mwaminifu. Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee na Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tumjue Mungu katika hizo viwango ya kwamba yeye ni Mungu wa pekee na yeye ni Mungu wa kweli. Hatuna miungu mingine ya kukimbilia, hatuna msaada mwingine unatoka mahali pengine popote, bali msaada wetu unatoka kwa Mungu. Watu wametafuta misaada mingi, sina muda wa kuelezea, lakini unajua watu wametafuta misaada mingi, watu wameenda kwa njia nyingi ili wakijaribu kutafuta msaada, lakini msaada ulio wa sawa, msaada ulio wa kweli unapatikana kwa Mungu wa kweli na Mungu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa wale ambao wamemjua huu Mungu, katika kuitikia kwao au respond ya kwamba one, they have the desire to know God more. Wale ambao wamekuwa na encounter na Mungu, hao ambao wamemwelewa Mungu, one way that they respond ni ya kwamba wao humtamani kumjua Mungu zaidi, sio katika kile kiwango ambao wamemjua. Kweli kuna kitu Mungu amewafanyia, lakini wanachukua hatua ingine zaidi, kama kuna ubika kitu kingine, ni kama tu unatumbukizwa mahali na unaanza kujua kumbe huku kuna kuwaga hivyo, na unatamani, kuna mambo umeona mazuri na unatamani kuanza kujua. Amen. Kuna mtu labda umeunganishwa na yeye na ni mtu wa maana katika maisha yako, na kwamba sasa vile umemjua unatamani kukaa karibu na yeye zaidi, maana umeona kwake kuna mambo mazuri. Amen. And that should be so with our God. Jinsi tunavyoendelea kujuana na Mungu, hiyo ni hatua ya kukupeleka kutaka kumjua Mungu zaidi, ya kwamba kama ulikuwa unatumia masaa 2 kwa sababu ya Mungu, unaongezea lisali moja kama maana unataka kumjua zaidi, unataka kuzama kwa huyu Mungu zaidi, unataka kutembea na huyu Mungu zaidi, unatamani Mungu aonekane katika maisha yako zaidi, wewe umuone zaidi katika maisha yako, na hata watu wamuone zaidi katika maisha yako. So ni vizuri tunakuwa na hiyo desire. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Philippians chapter 3. Wafilipi mlango wa 3 na mstari wa 8. Wafilipi mlango wa that is Philippians chapter 3 and verses number 8. Tutasoma pia na verses number 10. Philippians. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Nafikiria kwamba it's very clear. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata hii picha kwa Paulo ambaye nimesema ya kwamba siku moja alikuwa anaenda Damascus kwenda kuangamiza kanisa, maana hayo ndio mambo alikuwa anaona yakiwa mazuri, na hayo mambo ndio ilikuwa inampatia faida. Ndiyo alikuwa anaona ya kwamba yakiwa ya faida. So walijua kwamba akienda akipiga Wakristo ambao wanahubiri, kuna sifa, kuna sijui nitaita nini, kuna boga points ambao zinaongezeka kwake. So kwake yeye aliona ya kuwa ni faida, lakini alipoingia upande huu mwingine na kujuana na Mungu, Anasema ya kwamba naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu. Blessed be the name of the Lord. So katika safari yake vile ameanza kutembea na huyu Bwana, jinsi ameendelea kutangaza injili ya Kristo, kwake anaona ni faida. Ndio yale mambo mengine alikuwa anaona ya kwamba ni sawa, sasa yeye ameyaweka kando, na sasa ameanza kuchukua hatua ingine na ameanza kuzama zaidi, hana jambo la kurudi nyuma. Na ndipo anasema ya kwamba nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu. Ya kwamba anataka kusema ya kwamba siwezi nifananishe jambo lingine lolote, iwe ni biashara yangu, iwe ni kazi yangu, iwe ni watu wetu. Haleluya. Lakini katika mwito ambao nimeamua kumtumikia Kristo, mimi niko tayari, naweza nikapeana chochote, naweza nikatoa chochote, siwezi nikazuilika. Maana hizo vitu ambao labda nimeshikilia, ninafika level naona ya kwamba hizi ni vitu vya dunia tu. Suleimani anasema ya kwamba haya mambo ninahesabu kama what? Kama aha. Kuna jina Solomoni anavyotumia Suleimani. Aha. Ya kwamba ni kama Solomon anatumia jina lipi? Jaribu kutafuta hilo jina la Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Suleimani, ya kwamba baada ya kuona yale mambo aliyoyafanya, kuwa na wanawake wengi, kuwa na mali nyingi, kuwa ya kwamba alikuwa na sifa kubwa, hata queen anatoka Ethiopia, anakuja kuketi, asikie hekima, anasema mambo haya yote sasa naona kama ubatili. Bwana ubatili, eh? Bwana asifiwe sana. So maana alipoanza kuhesabu ya kwamba kwani uzuri wa maisha ni nini? Utamu wa maisha ni nini? Maana mambo haya yananyauka, mambo haya yanakauka. Ni kweli nilikuwa na sifa nzuri, watu wanaume waliniheshimu, wanasema huyu ndiye mwanaume, kwa sababu ako na wanawake 700 na ako na wengine wa kando. Amen. Alikuwa na wengine wa kando 300. Sasa hao wote anaona ndio ubabe wake, na labda wanaume waliona huyo ndiye labda mbabe, na pia hata wanawake walijua kwamba kama kuna mwanaume dunia hii, maana ako na mali nyingi. So naona ya kwamba walimng'ang'ania, na mambo mengi aliyoyafanya, kama vile nimesema ya kwamba Queen anatoka Ethiopia, anakuja na amebeba mazawadi, na anakuja na anaingia kwa nyumba ya mfalme Suleimani, akiangalia vile meza pale sitting room pamepangwa, akiangalia vile chakula vile vimepangwa, akiangalia mambo haya kila mahali, anaona hii ni hekima ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Na hata yeye anatoa zawadi. Haya ni mambo ambayo Suleimani aliyapokea, lakini alipoendelea na kukomaa katika kiakili, akaanza kuingia katika miaka ya uzee, ndipo aliketi na akaangalia na akasema ya kwamba sasa haya mambo yote nayaona kama ubatili. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya kumjua Mungu. Naye Paulo ndivyo anavyosema ya kwamba kwa sababu ya uzuri wa kumjua Kristo, haya mambo mengine yote, maana mbingu na dunia zitapita, mali tutatafuta na tutakuwa nazo, lakini na ni nzuri, lakini ya kwamba hazitanizuia. Amen. Katika hali ya kumtumikia Kristo, ndipo nasema ya kwamba mtu jinsi anavyomjua Mungu ndivyo anazidi kuwa na kiu zaidi ya kutaka kumjua zaidi. Haleluya. Ila tu tunaishi katika nyakati ambazo sisi badala ya kuendelea na kumtamani kumjua Mungu zaidi, tumeanza kupungua. Siku ya Alhamisi tulikuwa tukisoma katika Revelation chapter 2 na tukasoma kuhusu kanisa la Waefeso. Anasema ya kwamba watu hawa walikuwa na subira, walikuwa wavumilivu, na kanisa ilionekana ilipendeza, lakini anasema kwamba lakini vile mnavyomalizia, mnamalizia vibaya. Amina.
Rudieni ule upendo wa kwanza. Rudieni ile hali ambapo mliweza kuvumiliana. So huyu naongea juu ya mtu ambaye akimpenda Mungu na akianza kujuana na Mungu, unastahili kuongezeka na kuzama. Bwana asifiwe sana. Na kuzama ndani ya Mungu, kwa sababu utapenda kuwa kanisani, ili ukiwa kanisani unapokea hili neno, na ukipokea neno kama hili linaweka kitu ndani yako, na unaona ya kwamba hapana, kuna hatua nyingine, kama vile neno tulikuwa nalo asubuhi, wale haikuwa asubuhi, mpaka unasikia kwamba kweli mimi ni kama sio kitu mbele za Mungu. Yaani naona ni kama hakuna kitu nimefanyia Mungu. Haleluya. Maana unasikia mtu mwingine anakuambia yale amemfanyia Mungu, unashindwa. Yaani unasikia ni kama uingize kichwa hapa ndani, usikilize ukiwa huku ndani, kwa sababu unashindwa jamani. Na mimi bado niko nasema kwamba ninampenda Mungu. Haleluya. Lakini watu wanafanya mambo hawana mipaka. Watu wanatoa wakati wao. Mtu anasema kwamba ninafunga kazi, ninaenda mahali nijifiche, niingie kwenye maombi kwa siku 3. Kuna kitu nataka Mungu anifunulie. Kuna kitu natamani nione Mungu amefanya ndani ya huu mji wa Taveta. Na kwa sababu umemjua Mungu, umejua kwamba na hata hili, maana kuna lingine ametenda. Ndio nasema kwa sababu ya hilo lingine ametenda, linakupa nguvu kujua kwamba hata hii hatua ingine God can make it. Bwana Yesu asifiwe sana. Blessed be the name of the Lord. So ninasema kwamba ni vizuri tukaweza na mstari wa nitamalizia wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba ni kama hasara, lakini sasa anasema ya kwamba lakini mambo hayo mimi ninapoyapima, nikiyaweka upande huu kwa ratili pande hii na uzuri wa Kristo upande huu, basi haya nayahesabu kama mavi. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba nayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sinaomba ya kwamba we need to raise our game. Haleluya. Ya kwamba ili nimpate Kristo. So tukiongea juu ya kupata, so ni kutafuta. Na kutafuta kuna mambo mengine itabidi uweke kando. So ni wewe utapima uone ni lipi. How am I going to balance my time? Time yangu na Mungu ipewe priority. Nafikiri ni wakati wa kesha nilikuwa nikiongea na wazee na nikawaambia kwamba ni vizuri hata saa ingine unapoamka asubuhi ujue kwamba hiyo siku sio yako, hiyo siku ina mwenyewe, mwenyewe ndiye amekupatia hiyo siku. So inakubidi wewe, inataka wewe uketi kwanza uongee na mwenye siku. Usianze kuingia kwa siku yake tu. Kuwa na wakati na mwenye siku, mkubaliane, muongeleshane, umuombe, utembee na hiyo neema ambayo ameachilia katika hiyo siku. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na hiyo ninaashiria hata kwako ya kwamba siku iko na mwenyewe, na huyo mwenye siku ndiye amekupatia kuona hiyo siku. Na kwa sababu amekupatia kuona hiyo siku, usichukulie tu kama kawaida, usione ni kwa nguvu zako wala uweza wako. Basi uchukue nafasi, uwe na wakati na wewe, mwambie Mungu, nashukuru kwa sababu ya hii siku. Ni wengi walitamani kuona hii siku, lakini mimi Mungu umenipatia. Mimi Mungu umeniamsha nikiwa mzima, na hata wakati unajiandaa kwenda kazini, lakini nakujua hii siku wewe ndio. Wacha upande kitu ndani ya moyo wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Panda kitu ndani ya moyo wa Mungu, ajue ya kwamba umetambua ni yeye amekupatia katika jina la Yesu Kristo. So anasema ya kwamba nahesabu kama mavi ili nimpate Kristo. Blessed be the name of the Lord. Na hayo mambo anayosema ni mambo ambayo alimpatia sifa kubwa sana. Alitambulikana, watu wangemuona wanajua kwamba huu ni mtu wa nguvu anapita, anaheshimiwa kwa sababu ya kazi aliyoifanya ya kuangamiza Injili. Lakini sasa anasema ya kwamba sasa hayo mimi nahesabu kama mavi, maana siwezi linganisha na uzuri wa kumjua Kristo. Verse number 10. Verse number 10. Verse number 10 inasema ya kwamba ili nimjue yeye.
Bwana asifiwe sana. Bado ninataka nimjue, yani anasema ya kwamba ili nikaweze kumjua. Kwa hivyo kuna mambo nimeweka kando, na ni vizuri Mungu aone ya kwamba kuna mambo umeweka kando kwa ajili yake ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Blessed be the name of the Lord. Huu ni mtu ambaye ameamua kuzama. Anasema ya kwamba ninataka nimjue huyu Mungu zaidi katika mapana, katika kimo. Anasema ya kwamba na sio hivyo, ninataka nijue hizo nguvu zilizomfufua Kristo. Ninatamani hizo nguvu. Amen. Sijui unatamani nini kwa Mungu. So ili uzipate, kuna mambo ni lazima ukubali kuweka kando. So nimesema ya kwamba wakati there are those they have the desire to know God more. Wale ambao wamekutana na Mungu huwa wanatamani kumjua Mungu zaidi. Hawataki kukaa juu juu. They don't want to be content tu na hiyo tu, hiyo moja tu uliombea mtu akiwa na mafua na mafua ikaondoka. Sasa wewe umekwama pale, umejenga kibanda pale, na hata umeleta kitanda na blanketi. Sasa wewe yani uko pale. Mimi naomba ya kwamba ondoka pale. Bwana asifiwe sana. Unaweza Mungu akakutumia kufanya mengi. Kama uliombea mafua, basi ujue kwamba unaweza pia ukaombea mtu akiwa na jino na likanyamaza. Bwana asifiwe sana. Jai kuona mtu ana jino liko usiku halali, lakini ukamwombea kisirani ya jino ikaondoka. Na kama kisirani ya jino itaondoka, basi utakutana na mwingine ambaye amepagawa, utamuombea. Hallelujah. So hatukai mahali ambapo tulianzia. We are moving on, and the church is moving on, and the gates of hell cannot prevail against the church. Hallelujah. Point ya pili niseme ya kwamba when people ni tunaongea juu hali ya kujuana na Mungu, na ninasema ya kwamba when people have faith in God, they seek God. Amina. Katika hali ya kujuana na Mungu ni ya kwamba kujuana na Mungu ni kuwa na imani na Mungu, na watu wakiwa na imani na Mungu huwa wanamtafuta Mungu. Amen. So as we grow in God, so we increase in faith. And as we increase in faith, tunakuwa na hiyo ya kumtafuta Mungu zaidi. Hallelujah. Tuna hali ya kumtafuta Mungu. Kuna mambo inapokuja na tunampatia Mungu. Nisome katika Matendo ya Mitume 12 na mstari wake wa kwanza, wa pili na wa tatu. Acts of the Apostles chapter 12. Ya kwamba kuna hali watu wakiwa na imani na Mungu, kuna jinsi wamekuwa na imani na Mungu. Kwa hivyo wanapoona jambo limetokea, wao humtafuta Mungu kwa sababu ya lile jambo. Biblia inasema ya kwamba karibu wakati ule ule Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Verse 2. So tunamwona kuna huyo mfalme ambaye anaitwa Herode. Herode. Ehe. Na tunaona ya kwamba akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Verse number 3. Na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, waliendelea na kumshika Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Verse 4. Taenda na verse 4 na verse 5 pia. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Tumalize na verse 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Watu hawa kwa sababu ya kumjua Mungu, kuna imani iliingia ndani yao, na shida ilipotokea wakajua Suluhisho iko kwa Mungu. Nafikiri juzi nilikuwa naongea sijui ni wazee, na nikawa nikisema ya kwamba mara nyingi shida inapotokea tunakuwa na maongezi mengi sana. So ninasema ya kwamba tupunguze maongezi, tuingie kwa maombi. Suluhisho yetu iko kwenye maombi. Blessed be the name of the Lord. So Biblia inasema ya kwamba na watu hawa shida ilipotokea na wakaona hii shida sio ya kawaida, maana hali hii imetokea juzi. Yakobo ameshikwa na akakatwa kichwa, na vile amekatwa kichwa inaonekana yule aliyefanya hivyo amefurahia na anaona kwamba kama ameongeza boga point, na sasa anataka tena amkate na Petro. Sasa walipoangalia wakaona ya kwamba kama kuna njia ya kushughulikia hii inahitaji tu maombi. Amen. Watu waliokuwa wamejawa na imani ndani ya Mungu wakaona wacha tumtafute Mungu katika tatizo hili. Sisi hatutanyamaza, hatuna muda wa kuketi na kutia story, hatuna muda wa kuketi na kuanza kujadili na kuongea sana kuhusu hili jambo ambalo limetokea mtaani. Unakuta wewe umeamka unataka uende umwambie yule mama, ukitoka hapo unataka uende umwambie yule mama mwingine, ukitoka hapo unataka uende umwambie, yaani unakuta ya kwamba ndio nasema ya kwamba hayo mambo unaachana nayo. Sasa unaingia katika kuomba. Wapendwa hawa hawakulala na wakainuka usiku na wakaamua tunakutana kwa mmoja wetu tuingie na tuombe. Na nashukuru kwa sababu Mungu aliheshimu maombi yao. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba walipoomba pale mstari wa 5 ya kwamba kanisa liliinuka na kanisa likaamua kuingia kwa maombi na kanisa likaomba. Haleluya. Na ninaomba kanisa la Deliverance Church Taveta, na hilo ndio jambo tuliomba na tukasema ya kwamba Mungu ainue roho ya maombi ndani ya hili kanisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ombi ambayo tulikuwa tunaomba na tukasema ya kwamba Mungu ainue roho ya maombi ndani ya hii church. Kama ni kuomba, watu wakubali kuomba. Amen. Na hii ninaituma kwako mpendwa, amka. Mpendwa, wacha kulala. Mpendwa, kubali kuomba, maana tuko katika nyakati ambazo sio nzuri. Akina Herode wako ili waangamize kanisa, maana kanisa ilikuwa kwa vita tangu wakati ule, na hata sasa, hata wengine labda wako na nafasi kubwa kwenye serikali, wako wakitafuta pia jinsi watakavyoweza kulitandika kanisa. So tuko katika nyakati ambao hatustahili kulala. Amina. Ni tuinuke na tuombe ili watu waone Mungu wetu, maana wale walipoomba na wakaomba, Mungu akasikia akiwa juu mbinguni. Mungu wetu ambaye ni baba yetu na ni Mungu mwaminifu siku zote, Mungu akasababisha malaika ashuke na Petro akaweze kufunguliwa, na Petro akafunguliwa na akakuta wapendwa bado wamechemka kwenye maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kabla hawajamaliza maombi Mungu alikuwa amejibu, maana wale kuna seriousness waliweka kwenye yale maombi. Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka walipoguswa, walipotoneshwa kidoda, ndio hapo waliomba. Sasa kama wewe ni mpaka utoneshwe kidoda ndio uombe, basi mimi naomba utoneshwe kidoda. Kama ni mpaka wekwe kwa kona, ndio hapo utanyanyuka, ili nikuone umekubali kuwa mtu wa maombi. Na ili maana hakuna njia yote utakaomuona Mungu ni wakati umekubali kunyanyuka kwenye maombi. Basi ikiwa shida ndio itasababisha upatikane kwa Mungu, ai, si ikupate. Haleluya. Na kama kubarikiwa ndio kutasababisha upatikane kwa mambo ya Mungu, ninaomba na Mungu akubariki. Kama hiyo ndio kutengenezea njia ya wewe kushikana na Mungu na kuja karibu na Mungu, maana Mungu anatamani tumfanyie ibada. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Naamini sitaenda kuketiwa kikao. Pastor alisema tupatwe na shida ili tuje kanisani. Naamini kwamba naongea na watu ambao wamekomaa, wanaelewa ni nini ninamaanisha. Hallelujah.
So mimi niseme ya kwamba nakuombea, hata hii unaona inapitia, hii ni maombi pastor aliomba pale. Mimi ninakuhurumia, nataka unyanyuke. Mpaka kama ni kutekerenywa utatekerenywa ili uamke, si utekerenywe uamke. Ili usiwe mtu baridi baridi, maana ukitekerenywa ukiamuka na Mungu akutendee jambo, hautarudi kwa usingizi tena, maana utakuja ukijua kwamba na kweli Mungu ni mwaminifu. Nilimwomba wakati nilikuwa kwenye kona na Mungu aliponinyanyua. So najua kwamba hata hili nahitaji. Sasa unaanza kuombea lingine ambayo sio kwamba limekufinyilia, lakini unamwamini Mungu ya kwamba anaweza kupeleka zaidi. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na ingine nitasema ya kwamba when people honor God, they walk in obedience. They handle things of God with seriousness. Amen. Katika kumjua Mungu, people will honor God and they walk in obedience. Kwamba watu wakijua Mungu watamheshimu na watatembea kwa utiifu. Amen. There are people who shall handle the things of God with seriousness. Ya kwamba watakuwa watiifu mambo ya Mungu, hawataona ugumu kutekeleza kusudi la Mungu. Nataka tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 26. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 26. Ningetaka tusome pale na Bwana ataenda kutubariki. Mstari wa 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. So hapa ni mtumishi wa Mungu Filipo. Filipo amehubiri katika kule Samaria. Ukifuatilizia hapo juu ni mahali ambapo Simon mchawi alichambuliwa. So Filipo katika maeneo ya Samaria alifanya huduma sana, watu walipona, mambo mengi yalitendeka ya kudhihirisha Mungu. So niamini ya kwamba alikuwa na jina kubwa sana pale. So niseme ya kwamba labda ingekuwa na wakati angekuwa na kanisa kubwa sana. Amen. Bwana asifiwe sana. So alikuwa na mambo, alikuwa amejishikia, alikuwa na sifa nzuri, na imefika wakati Mungu amemtokea na anamwambia sasa, ondoka huku Samaria. Sasa ninakutuma uteremke, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea juu ya when you honor God, it will be so easy for you to obey. Hallelujah. Maana heshima inaonekana katika kutii. So Filipo ametumwa na anaambia kwamba uteremke uende huko na uende huko kwenye jangwa. So haambiwi aende mahali pazuri. Na huo mstari mwingine unasemaje? Tutateremka hivyo mpaka verse 30, mpaka mstari wa 30 tutaenda. So naye akaondoka. So alipoambiwa ateremke, na yeye akaondoka. Akaenda mara akamwona mtu wa Kushi. So akiwa anaenda huko jangwani wa Kushi, towashi mwenye mamlaka. Verse 27 sijamalizia. Mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyesimamia hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Twende mstari mwingine 28. Akawa akirudi nyumbani akiwa ameketi garini mwake akisoma kitabu cha nabii Isaia. Verse number 29. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Verse 30. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unaoyasoma? So ile picha ninalete ni jinsi mpendwa huyu Filipo ametumwa na Mungu na akamwambia aende, na amechukua hatua akaanza kwenda na Akaambiwa ya kwamba pia kuna huyu mtu ambaye anapita ambaye ni Muethiopia na alikuwa ameabudu kule, kwenda kuabudu kule Yerusalemu, na sasa ndiye anarudi kwao. Bwana asifiwe sana. Na unajua sasa hawa watu hao wa Ethiopia hawakuwa ni watu ambao wamekubali injili ya Kristo, ila tu alikuwa anaenda ibada. Yani ameenda ibada, yani ni mtu ambaye anampenda Mungu, lakini sasa njia za kutembea kwa njia za Mungu, ako na hiyo shauku ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amefundishwa, lakini sasa haelewi hizo njia, na ako na udini mwingi sana, ijapokuwa anampenda Mungu. So mtu huyu ameenda kuabudu kule Yerusalemu, ni mbali sana, na alipoenda kule amemaliza ibada, na nashukuru kwa sababu Mungu aliona shauku ya mtu huyu vile ameenda kutafuta Mungu kule Yerusalemu. So akirudi, naona ya kwamba anakutana na Filipo. Ndio Filipo anatuma, naambia kwamba enenda uongee na yule mtu. Alikuwa kwenye gari lake, nafikiri la farasi. So akiwa na Filipo alipokaribia akasikia huyu mtu anasoma, na lile neno alikuwa anasoma liko kwenye chuo cha Isaia, mahali anasema ya kwamba walimuongoza kama mwanakondoo anapelekwa kichinjioni, mambo kama hayo ndio alikuwa akisoma. So sasa alikuwa akisoma kwa sauti. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri saa nyingine tunasaidiana, si nikusaidie. Ukitaka kusoma Biblia na uisikie ikikuingia vizuri, mimi nakushauri kuanzia leo usisome kimoyomoyo. Bwana asifiwe sana. Soma kwa even if it is whispering, hata kama unaongea whispering ni nini? Whispering. Hata kama ni hiyo sauti ya chini. Yani soma ikiwa unatoa sauti. Amen. Ni gumu sana kuondoka kwenye kile unasoma, hasa Biblia. Naongea juu ya Biblia. Bwana asifiwe sana. So nasema kwamba usizoee sana kuisoma kimoyomoyo. Kama ni kusoma kama kwa sauti utaweza ni sawa, lakini kama uko mahali ambapo unataka usome vizuri, usikie vizuri, isome hata kama in whispers. Amina. Bwana asifiwe sana. Na ndio saa zingine unakuta kwamba hata maombi saa zingine ukiwa unaomba umeketi tia huko ndani ndani, saa zingine haitoki vizuri. Lakini siko hapo, hiyo nimesema by the way. Amina. Hiyo ukisoma uta experience kitu kile ninasema. Bwana asifiwe sana. So mpendwa huyu akasikia akisoma, na aliposikia akisoma ndiye anamuuliza unasoma nini? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kule chini kuanzia mstari wa 35, sitaki niingie huko kwa sababu ya muda. Na akakuta na akaanza kumwelewesha kuhusu yale maneno amesoma, maana anaona haelewi. Na ndipo katika mjadala wao na kuongea ni ya kwamba Filipo alimuongoza mtu huyu Muethiopia jinsi ya kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha. Maana anamwambia kwamba maneno haya unaoyasoma yanamhusu Kristo ambaye ni Mesia, ambaye ni Mwokozi wa dunia. So huyu Muethiopia akasikia hii maneno imemuingia, na ilipomuingia Biblia inasema ya kwamba na ndipo wanaulizana mahali ambapo atapata maji. Si tuangalie labda hata mstari wa 37 hivi. Haleluya, ni sikoti sana, ni paraphrase sana. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu, yule Muethiopia akajibu akanena, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So sasa niuelewe ya kwamba Mungu akimtuma Filipo, hiyo safari yote Filipo ataenda jangwani, kumbe ni kwa sababu ya mtu huyu. Bwana asifiwe sana. Maana nafsi ya mtu mmoja mbele za Mungu ina maana kubwa. Blessed be the name of the Lord. So Filipo alifanya vizuri, yeye alitii. Pengine angesema kwa jamani, na hapa hivyo, hapa Samaria linajulikana, hapa ndio niko na sifa nzuri, hapa ndio Mungu ametembea kwa njia kubwa. Alafu sasa unaniambia niende jangwani, kule jangwani hakuna watu. Mungu una nini, utanitumaje? Lakini kwa sababu alimheshimu Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alimheshimu Mungu alitii. Na alipotii akaenda jangwani. Na ako jangwani mtu ametokea, mtu ametoka ibada ameshoka. Na kwa sababu ya kile ambao amepokea kule, nayo mtu anasikia kusoma neno tu. Sinaomba upokee hiyo neema ya kusoma neno. Bwana asifiwe sana.
Huyo Muethiopia anapokea, anasoma neno tu, anasoma neno tu, anasoma neno tu, mpaka anasoma na sauti, sauti inasikika. Filipo anakuja anasikia hiyo maneno, na Mungu akahakikisha kwamba ni wakati atakapofika kwenye hicho kifungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua timing sana. Alipojua kwamba amefika kwenye hicho kifungu kinapoongea juu ya Yesu Kristo vile ametabiriwa, na akajua kwamba hapa ndipo nitamkamatia. So Filipo amesikiliza na akasikia ile maneno, ndio anamuuliza, unaelewa kile ambao unasema au umesoma? Anasema hapana. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Amina. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Amina. So nilikuwa nasema ya kwamba kutii kwa Filipo kulikuwa na maana kubwa. Mtu wa taifa lingine hapa jirani yetu akasikia neno na imepatikana kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 38 inasemaje? Akaamuru lile gari lisimame. Naona kwamba yule mtu akaona sasa hii gari isimame. Ni yeye aliamuru au ni Filipo? Na mimi Filipo akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi naye akabatizwa. Historia inasema ya kwamba walipokuwa kwenye lile gari, wakati tu huyu jamaa alipokubali ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, akamkubali katika maisha yake, ndipo hapo akaamua. Bwana asifiwe sana. Na alielewa ya kwamba Filipo akajua kwamba nafasi hii imepatikana, sitaiachilia. So naona ya kwamba imeamuru ya kwamba gari isimame, wakateremka, wakaona mahali kulikuwa kumesimama maji, yule mtu akabatizwa. Maana kuna uzuri wa kubatizwa. Bwana asifiwe sana. So kama wewe uko katika hii kanisa na hujakubali kubatizwa, kuna kitu hakiko sawa, kuna mambo haijakamilika. Haleluya. So akabatizwa na mstari wa 39. Aha. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Blessed be the name of the Lord. So Biblia inasema ya kwamba after wameingia kwa maji, Filipo amembatiza yule towashi. Walipokuwa anatoka kwa maji, haikujulikana, hata yule towashi hakuelewa nini nimeendelea. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akaja akamnyakua Filipo na akampeleka kule alimpeleka. Hata yule towashi na baki anashangaa, lakini Biblia inasema ya kwamba basi alikwenda zake akifurahi. Blessed be the name of the Lord. Nimalizie na verse 40. Lakini Filipo akaonekana katika Azota. So alienda mahali panaitwa Azota. Alipokuwa akipita akihubiri. Bwana asifiwe sana. Huyu naye alikuwa kisirani. Alikuwa hachezi na shetani, lakini Filipo akaonekana unajua uzuri, na hii naomba iwe kwetu. Nafikiria mambo ya Mungu. Unajua ni kama vile ukienda uhubirie mtu, huyo mtu umemhubiria na kaokoka na mkaongea kautia moyo, unasikia msukumo pia. Ukikutana na mwingine unasikia kuhubiri tu. Bwana asifiwe sana. Huyu amekutana na huyu Muethiopia, amemhubiria, jamaa ameokoka. Filipo ameona Mungu amekuja akamshukua, akamteremsha mpaka Azota, na anasema ya kwamba na alipokuwa akipita akihubiri injili katika miji yote hadi akafika Kaisaria. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm talking about ya kwamba tukijuana na Mungu, we shall honor God. And to honor God is about obedience. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ya kwamba tuitikie mwito wa Mungu. Achana mambo unaosikia nikikwambia hapa, si unachukua hatua tu. Amen. Hallelujah. Singetaka unipime na kipimo chako kile niko, lakini nataka ujipime na kipimo cha maandiko ya kwamba we need kuchukua hatua ingine ya kumfanyia Mungu kazi au kumpenda Mungu. Tutamani kukutana na huyu Mungu. Filipo alipokutana na Mungu akawa mtu mwingine tofauti. Bwana asifiwe sana. Niko na pointi nyingine moja, lakini hiyo ninaona tutaendelea siku ingine na neno litaendelea. Amen.
Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Sinaomba usimame nikuombee, alafu tusikie matangazo, maana singetaka tukiwa kwa matangazo uwe umelala na sisi ukisimama hivyo alafu nikuombee, hata usingizi utaona huo uchovu utaondoka. Amen. Baba, tunashukuru maana tumelisikia neno lako. Mungu wetu, umenitumia nikiwa chombo chako. Baba, uliponena na wapendwa kama Filipi, na Baba tunaomba hata nyakati hizi kama sisi kanisa, Bwana ukanene nasi, ukanene na mmoja wetu. Wacha Baba tukaweze kuwa na kiu ya kutamani kuzama. Paulo anasema ya kwamba anatamani akujue zaidi, yale aliyoyafanya hakuyaona yakiwa na maana yote kwake, bali anasema ya kwamba kama vile kumjua Kristo alithamini sana, aweke mambo mengine kando kwa sababu yako Kristo. Bwana, tubie moyo wa jinsi hii wa kukupenda zaidi na kutenda kazi yako. Mungu, ninaomba anga yetu ifunguke, naomba anga ya maombi ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa hawa wapokee roho wa maombi, na Baba, ninaachia roho wa maombi kwa wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Asanteni sana. Sasa.